Kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe, ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
kweli ni wewe Bwana, hatuna mwingine, hatuna mwingine, ni wewe Bwana.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Oh, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
mwenye nguvu na wewe, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
mwenye nguvu na wewe, wa kupewa sifa ni wewe,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
na wewe, mwenye nguvu ni wewe Bwana. Hozela, wa kupewa sifa ni wewe,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
mwenye nguvu ni wewe, ni wewe. Sasa wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
na heshima, oh, mwenye nguvu ni wewe.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, ninaisogelea madhabahu yako asubuhi ya leo. Ninakushukuru e Baba kwa uaminifu wako, kwa upendo wako, kwa jinsi ambavyo wewe Mungu unajishughulisha sana na mambo yetu. Asubuhi ya leo ninapoisogelea madhabahu yako Jehova Nisi, nayaleta maisha yetu mikononi mwako. Ni kwa sababu hatuna baba mwingine wala rafiki wa kweli mwingine tuliye naye katika maisha yetu zaidi yako wewe. Ndio maana tulipotafakari tumeamua kuja kwenye ibada asubuhi na mapema kabla ya kazi zingine zozote. Kwa hiyo e Bwana, ninasimama na damu ya Yesu nikikomboa fahamu zetu, akili zetu, ili tupate kuyaelewa na maandiko. Ninaualika uwepo wako Roho Mtakatifu katika ibada hii na kukupa nafasi wewe Roho Mtakatifu upate kutuhudumia. Ninasimama na damu ya Yesu kukataa kabisa kila mpango wa adui katika ardhi, katika anga, maroho yoyote yanayotenda kazi kwa damu ya Agano Jipya. Naachilia hiyo damu ili kuondoa umiliki na utawala wa adui katika eneo hili na anga hili na katika ardhi ya mahali hapa. Lakini Baba, ninakupisha kwenye nafasi ili wewe mwenyewe upate kusema na kanisa lako, watoto wako hawa ambao wameona hawawezi kuendelea kulala wakakimbilia kwenye ibada asubuhi. Bwana Yesu, nakuomba usitupite Bwana, lakini unapopita kuwadhuru wengine utukumbuke na sisi hapa Temboni, tuko tayari kukusikia. Lakini nasimama kinyume kabisa na mkuu wa anga, yeye anayelisimamia anga la Temboni, majeshi ya mapepo wabaya, nguvu za giza, roho za ushirikina na uchawi, aina za roho zinazotenda kazi katika anga na ardhi, mashambulizi yoyote yaliyotumwa kwa ajili ya kushambulia ibada, Roho Mtakatifu, ninakupa wewe nafasi, mwalimu wa kweli ambaye hakuna anayeweza kukushambulia, bali wewe Mungu utatamalaki na kutawala. Karibu sasa, ili tunapoanza siku yetu ya Jumatatu, Mungu tuianze tukiwa na wewe, lakini usituache katika siku hii tu, lakini naenda kusihi Mungu, endelea kukaa nasi katika siku ya Jumanne na siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Roho Mtakatifu tamalaki, nimekupa wewe vipindi vyote, na mimi unitumie kama chombo kwa kazi hii njema iliyotukuka sana. Tuko tayari kukutumikia Bwana, Ni katika jina la Yesu nimejiweka wakfu mikononi mwako nikiomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Kanisa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi ambayo hatujapata kuiona. Ni siku ya neema ambayo Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe ameiongeza katika umri wa miaka aliyotupa hapa duniani. Na kama ambavyo nimekwisha kutambulishwa, naitwa Heaven Light na nimekuja na ujumbe wenye kichwa au kichwa cha somo kinachosema Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu iliyoko ndani ya mtu. Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu iliyopo ndani ya mtu. Na kichwa hiki cha somo hili kinaongozwa na kitabu cha Waefeso mlango wa 3, Waefeso mlango wa 3, naanza kusoma mstari wa 20. Somo letu linaongozwa na kitabu cha Waefeso ule mlango wa 3 na mstari wa 20. Maandiko yanasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Ngoja nirudie tena. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na mimi nataka uangalie tu kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mimi nimesema Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu iliyoko ndani ya mtu. Ili Mungu aweze kufanya jambo lolote, anaangalia kwanza kiwango cha nguvu kilichoko ndani ya mtu ili aweze kufanya kile ambacho anataka kufanya. Au hata kama tunaomba, Mungu anaangalia kiwango cha nguvu kilichoko ndani ya mtu ili apate kujibu sawasawa na kile ambacho yule mtu anaomba. Kwa hiyo ili aweze kufanya, anaangalia kiwango cha nguvu kilichoko ndani ya yule mtu. Kwa mimi nimeandika nikasema Mungu anafanya kwa kadiri ya nguvu iliyopo ndani ya mtu. Sasa nikasema mimi mwenyewe nikajiandikia kwenye daftari langu nikasema sasa nguvu, na anasema kadiri ni kitu gani? Yanaposema kadiri ya nguvu iliyoko ndani yetu, Mungu anaposema kadiri, Mungu anamaanisha nini? Nikasema kadiri ni kiwango au kiasi. Inaweza kawa ni kiasi au kiwango au kiwango au kiasi. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia kiwango cha nguvu kilichoko ndani ya mtu ili yeye Mungu aweze kufanya kile ambacho yule mtu anakihitaji au anakiomba. Kwa Mungu anafanya kazi kwa kiwango cha nguvu iliyopo ndani ya mtu. Mungu hafanyi zaidi ya hapo, kwa sababu hata akifanya zaidi ya hapo wewe huwezi kumjua. Huwezi ukamjua kabisa kwamba huyu ni Mungu. Lakini Mungu anafanya kazi kwa kiwango au kiasi cha nguvu iliyoko ndani ya watu. Kwa hata kama umeokoka, anafanya kwa kiwango kile unachoweza kumjua nacho. Tofauti na hapo inakuwa si rahisi sana. Nimesema Mungu hana neno asiloliweza. Mimi mwenyewe nimeandika tu nikasema Mungu hana neno asiloweza kulifanya. Mungu hana neno ambalo hawezi kulifanya, wala hana kizuizi kinachoweza kuzuia utendaji wake. Yaani hizo ni sifa za Mungu, kwamba hana neno ambalo hawezi kulifanya, tena hana kizuizi ambacho kinaweza kuzuia utendaji kazi wake. Yaani hakuna kizuizi kinachoweza kumzuia. Mungu hazuiwi na umbali, Mungu hazuiwi na kuta, Mungu hazuiwi na milima, Mungu hazuiwi na kitu chochote. Na nilipokuwa nafikiri juu ya kizuizi, Ambacho kinaweza kumzuia Mungu asifanye kile ambacho anataka. Nilikumbuka neno hili katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 14 ule mstari wa 15. Nikakumbuka mfano, yani nikajiwekea mwenyewe kwamba ni mfano Israeli katika bahari ya Shamu. Israeli katika bahari ya Shamu, bahari ilikuwa ni kizuizi ambacho kilikuwa kinaweka mpaka wasielekee kule ambapo walikuwa wanaenda. Ile bahari ilikuwa ni kizuizi, lakini kile kizuizi bahari hakikuweza kuwazuia wana wa Israeli wasiendelee na safari. Ukiangalia pale kwenye kitabu cha Kutoka, hebu tuangalie kidogo na mimi nisome kitabu kile cha Kutoka, mlango ni ule wa 14, tunaangalia mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14, alafu tunaangalia mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nawe, narudia tena pale, nasema nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Angalia Mungu anachomwambia Musa kwamba kimetokea kizuizi kikubwa kabisa, ni bahari. Bahari ni kitu cha asili ambacho hakiwezi kuondosheka. Lakini angalia alipofika kwenye hicho kizuizi, Mungu anachomwambia Musa, kwa maana aliwaona tayari wameingia kwenye hofu na wanaingia kwenye kulia, wanalia kwa sababu wakiangalia bahari wanaona kabisa hakuna namna ambayo wanaweza kuvuka kwenye kile kizuizi bahari. Kwa wanaanza kulia kwa sababu hawaoni njia nyingine yoyote ya kutoka, na wanalia kwa sababu wanamuona adui nyuma, kwamba adui anaendelea kuwafuata. Namna gani wanaweza kupita kwenye hichi kizuizi, na wakimwangalia adui ana hasira juu yao. Kwa hiyo wakaingia kwenye kilio, wanalia. Mungu alipoangalia kutoka mbinguni akamwendea Musa, anamwambia Musa, kwa nini unanililia? Anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Utaona lilikuwa ni jambo gumu sana Musa alilolisikia kutoka kwa Bwana, kwamba wao wanaiona bahari mbele yao na nyuma yao kuna hatari kubwa sana. Kuna Wamisri ambao wamebeba silaha kubwa, wana hasira sana juu yao, kwa maana wametoka kwenye lile taifa lao. Sasa Mungu anamuuliza swali la ajabu, anamwambia kwa nini Musa mnanililia? Kwa nini unalia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wakati anamwambia waambie waendelee mbele, mbele kuna kizuizi ambacho ni bahari. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Mbele kuna kizuizi ambacho ni bahari. Anamwambia nenda mbele, lakini yeye akiangalia anakiona kizuizi kikubwa ambacho ni bahari. Halafu kitu kingine anachomwambia Mungu anamwambia Musa, anamwambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari. Yaani Mungu afanye muujiza wake wowote. Yaani yeye Mungu hakushuka ili awasaidie kugawanya bahari, lakini anafahamu ndani ya Musa kuna nguvu inayotosheleza, kuna nguvu inayotosheleza kwamba anaweza akaigawanya bahari. Na ndio nataka uangalie haya maneno ili wewe mwenyewe uweze kuyaelewa. Anasema hivi, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako. Mungu anamwambia Musa, inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako. Yaani Mungu hainui mkono wake wala hanyoshi mkono wake yeye Mungu, lakini anataka Musa ainue mkono wake na anyoshe mkono wake yeye, maana anafahamu ile nguvu iliyoko ndani ya Musa, kiwango kile kilichoko ndani, ile nguvu iliyoko ndani ya Musa inatosha kufanya anachotakiwa kufanya. Anamwambia inua mkono wako.
na ile fimbo iliyokuwepo mkononi mwako. Alafu anamwambia igawanye bahari. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Maanake ni kwamba Mungu anategemea kuona ile nguvu iliyoko ndani ya yule ya Musa kwamba inafanya lile tukio ambalo Mungu anataka lifanyike mbele ya wana wa Israeli. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa ndio maana nimesema Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu iliyoko ndani ya mtu. Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu iliyoko ndani ya mtu. Sasa Musa aliponyosha mkono na yeye mwenyewe kutumia ile fimbo kuigusa ile bahari, maji yalitindika, yalijiachanisha na nchi kavu ikaonekana na Israeli wakapita. Hili ndilo fumbo la kimbingu ambalo Mungu alilifanya. Na kwa nini Mungu alifanya kwenye bahari? Ni kukuonyesha hakuna jambo Mungu asiloliweza hapa duniani, kwamba hata vile ambavyo ni asili vinaweza kumsikia Mungu na vikamtii. Kwamba pamoja na kwamba bahari ni kitu cha asili, kwamba kwa mawazo ya kibinadamu, kwenye akili za kibinadamu, kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya kitu juu ya bahari, lakini bahari ilisikia sauti ya Mungu, na ilipoguswa ilisikia mtetemo, ilisikia nguvu ya Mungu, na iliweza kugawanyika na watu wakapita katikati yake. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Yoshua, hebu tuangalie kidogo na chenyewe kitabu cha Yoshua, ni kuonyeshe Yoshua ule mlango wa 3. Yoshua mlango wa 3, tuangalie kitu pale. Mstari, nataka niangalie mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi tena kwenye kitabu cha Yoshua ule mlango wa 3 alafu mstari wa 13. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordan, hayo maji ya Yordan yatatindika, maji yote yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Na mimi nataka nikuonyeshe kitu hapa, yaani kwamba Mungu anamwambia, anazungumza na Musa, anazungumza na Yoshua. Sasa anajaribu kuambia awaite makuhani ambao walikuwa wamebeba lile sanduku la agano mikononi mwao. Alafu anamwambia mto ni maji yanayotiririka, wapendwa. Mto ni maji yanayotiririka, maji yanayotembea, maji ambayo yana nguvu, maji ambayo wewe mwenyewe kwa muda huu wa mwezi huu uliopita umeona jinsi ambavyo mafuriko yalipokuwa yanatiririsha maji, kwamba yale maji yalikuwa na uwezo wa kubeba magari, yale maji yalikuwa na uwezo wa kung'oa mti na mizizi, yale maji yalikuwa yanaweza kuchukua nyumba ambayo ina misingi, ilikuwa inaweza ikabebwa ikaondolewa. Kwa hiyo maji yanayotiririka yana nguvu, na mto Yordani ni mto unaotembea, kwa ulikuwa na nguvu, na Biblia inatuonyesha kwamba ulikuwa ni kipindi ambacho ulikuwa umejaa sana, ulikuwa ni kipindi ambacho ulikuwa unajaa sana. Lakini angalia, Mungu anamwambia Yoshua waite makuhani waje na sanduku la agano na waingize miguu yao. Nini Mungu anakitafuta? Ni nguvu ndani ya hawa makuhani, ili apate kutumia ile nguvu iliyoko ndani yao aweze kuyatindisha maji, aweze kuyaambia maji yatindike, maji yanayotembea. Kwa hiyo akawaambia waingize miguu yao. Sasa nyayo zao zilipokanyaga kwenye ule mto ambao maji yanatembea, maji yana nguvu, maji yalitindika, maji yalisimama. Yale maji ambayo yalikuwa yanatiririka kuelekea upande mwingine, maji yalisimama yakawa kama chuguu. Kwa maana ni nini? Maji yanatoka kule hayana mahali pa kupita, maana hapa yamewekewa mpaka walipokanyaga tu kwa miguu yao. Nini nachosema wapendwa wangu? Nasema hivi, Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu iliyopo ndani ya mtu. Nazungumza tena, Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu iliyoko ndani ya mtu, na Mungu anatumia hiyo nguvu ili kufanya jambo lolote ambalo mwanadamu analihitaji. Na ikitokea kwamba umo ndani ya huyo mtu hakuna nguvu inayolingana na kile anachotaka kuomba au anachokihitaji kutoka kwa Mungu, inakuwa shida sana Mungu kutenda kile kitu ambacho anatakiwa kumfanyia yule mtu. Sasa utaona maji yalitindika, maana yake ni kukuonyesha kwamba hana neno Mungu asiloliweza. Mungu hakuna neno ambalo haliwezi. Kila kitu Mungu anaweza kukifanya, lakini ni kiwango gani cha nguvu kilichoko ndani yetu ili aweze kufanya yale ambayo tunahitaji kufanya. Naomba niendelee kuweka msingi wa hili somo. Angalia kwenye kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu mlango ni ule wa kwanza kabisa. Luka Mtakatifu ule mlango wa kwanza. Nataka tuangalie kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza, tuangalie mstari ule wa 31. Na mimi nataka nikuonyeshe kwa kusisitiza kwamba Mungu hana jambo asiloliweza chini ya jua. Mlango ni ule wa 37. Alafu maandiko yanasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yaani, hebu naomba nianzie mstari wa 35 ili uone. Malaika mlango wa mstari wa 35, mstari wa 35 hapa hapo kwenye Luka 1. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamme katika uzee wake, na mwezi huu wa sita kwake yeye aliyeitwa na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikuonyeshe kile ambacho Mungu anataka kutufundisha asubuhi ya leo. Unajua tumekuwa na maombi, watu wana maombi mengi wanayoyaomba kwa Mungu, lakini watu wengi hawapokei kutoka kwa Mungu yale wanayoyaomba. Yaani wamekuwa na mfululizo wa maombi, ameomba hiki bado hajapata, anaomba hiki bado hajapata. Pamoja na kwamba mtu ameokoka, pamoja na kwamba mtu anakuja kanisani, pamoja na mtu amejizuia katika mambo mbalimbali, lakini anaomba hapokei, haoni majibu ya lile jambo analoliomba. Kwa hiyo maswali yanakuwepo ndani ya moyo wa mtu kwamba mbona ninaomba lakini sipati kile ninachoomba, mbona ninamuomba Mungu kile ninachomuomba lakini mimi sipokei, mbona sikipati kile ambacho ninakiomba kutoka kwa Mungu. Yamekuwa ni maswali ndani ya Wakristo wengi, ndani ya waamini au waumini wengi wana maswali haya. Lakini leo nataka nikukumbushe hili jambo na ulifanyie kazi, kwamba Mungu hatafanya jambo nje ya nguvu iliyoko ndani yako. Ile nguvu iliyoko ndani yako ndio Mungu anaitumia kutengeneza mambo. Ndio maana hata bikira huyu Mariamu alipokuwa anatakiwa apate mtoto, kuna alifunikwa na nguvu, ili ile nguvu ipate kutumika na Mungu aweze kutengeneza mtoto ndani ya tumbo la Mariamu. Kwanza kilichomfunika ilikuwa ni nguvu. Ile nguvu isingekuwepo hata Mungu hawezi kufanya lile jambo, lakini ile nguvu ilivyokuwepo ameweza kufanya lile jambo kwa wepesi ndani ya Bikira Mariamu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Mbona mmenyamaza sana kama hampo? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa utaona Mungu anafanya kila anachokifanya. Mungu anaangalia kiwango, kiasi, nguvu iliyoko ndani yako. Akiiona ile nguvu iliyoko ndani yako, ndio Mungu atafanya kile ambacho unakitaka kutoka kwake. Lakini hiyo nguvu isipokuwepo, ndipo tunaposhindwa kupokea yale ambayo tunayaomba kutoka kwa Mungu. Na kuonyesha tu, mimi naweka msingi, lakini na kuonyesha jinsi ambavyo Mungu hana neno ambalo haliwezi kwa mwanadamu. Kitabu cha Yeremia mlango wa 32. Kitabu cha Yeremia mlango ni ule wa 32. Ni maneno ambayo wewe umeyazoea, lakini mimi naomba niyawekee msingi kwenye ujumbe ambao nitatembea nao katika juma hili. Naomba niyawekee msingi Kwenye juma hili kwenye haya mafundisho ambayo nitatembea nayo katika juma hili. Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 32 ule mstari wa 27, maandiko yanasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni swali la Mungu mwenyewe, yani Mungu mwenyewe anajaribu kujiuliza mbele ya wanadamu. Anajaribu kujiuliza kwa sababu anaona jinsi ambavyo wanadamu sisi ambao tumemwamini yeye tumefika mahali tunaona ya kwamba Mungu hawezi. Na ndio maana utaona watu wengi wanaanza kuchukua kutafuta mbadala. Yani wanamwacha Mungu, wanatafuta mbadala. Lakini wanamwacha Mungu, wanaenda kwenye huo mbadala na hawafanikiwi. Lakini Mungu anachokihitaji kuona ndani ya watu ni nguvu iliyoko ndani yao ili aweze kutenda katikati ya maisha yao. Hata utaona kwamba hata Mungu anapotenda jambo huku katikati ya Wakristo, yani watu waliookoka kabisa, hata Mungu akitenda jambo fulani kubwa, labda ameweza kuinyosha miguu ya mtu ambayo ilikuwa imepinda, utaona kabisa hata sisi wenyewe kabisa tunaweza tukapinga, tunasema labda hii ni Freemason. Ndio maana utaona watu wanapinga kabisa matendo ya Mungu, wanayakataa. Mungu akifanya jambo fulani kubwa, watu wanasema hii sio hii, kuna uchawi hapa, kuna jambo limetendeka hapa, huu ni uchawi. Yaani wanaweza kuamini kwenye nguvu za kichawi, lakini hawawezi kuamini kwenye uwezo wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Na Mungu anataka tumwamini ya kwamba hakuna neno Mungu asiloliweza. Na Mungu anapotaka tuamini, yani kuamini sio kuja hivi kanisani. Yani hivi unavyokuja kanisani sio kwamba ndio umeamini. Kuna watu wanasema ni kawaida yao, yani hawawezi kuinuka kwenda kazini kabla hawajaja kanisani. Kuna watu wanasema mimi yani ni kitu changu, nikiinuka lazima niende kanisani nianze na Bwana. Lakini si kwa sababu wana imani ndani ya mioyo yao, si kwa sababu wana imani. Wanakuja kanisani kama kawaida, na ndio maana wanaingia kama walivyoingia na wanatoka kama walivyoingia, kwa sababu hakuna mabadiliko ndani, hakuna badiliko lolote lililoonekana ndani. Kwanza anaweza akaja ili ajue ni nani huyo anafundisha leo, ni nani huyo, na anapokuja anamuona yule anayefundisha, ghafla ndani ya moyo wake anafuta tu, anasema huyu hapana, nilidhani ni fulani. Yani yuko kanisani lakini alidhani ni fulani, na kwa sababu sio fulani, hata ukihubiri kwa kiwango gani, hata umfundishe kwa kiwango gani, lile neno halipati nafasi ndani yake na haliwezi kuleta matunda, haliwezi kuleta mabadiliko, haliwezi kumsaidia chochote, kwa sababu alipoingia hakukuta kile anachotaka yeye. Kwa ndivyo tunavyoingia ndani ya makanisa. Unaweza ukawaona watu wako kanisani, never miss, yani kuna mtu ana nafasi yake kanisani. Yani unaona, yani watu wote wanajua kabisa mzee fulani anakaaga pale kwenye ile kona. Yani hata asipokuwepo hakuna mtu anakaa, maana wanajua hapo kwenye hiyo kona ni ya mtu fulani, ni ya mama fulani, ni ya binti fulani, hapo mahali amezoea kukaa. Lakini anaweza akakaa kwenye hiyo kona na ikaonekana ni sehemu yake anayokaa, lakini hapati kitu chochote anapoingia kanisani. Kwa hiyo kuingia kanisani siko tunakozungumzia kwamba kunaweza kukasababisha Mungu akatenda kazi. Kuna nguvu ambayo nazungumza ambayo inakaaga ndani ya mtu, ambayo Mungu anaitumia kutenda matendo yoyote mtu anayoyahitaji. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Nimeambiwa kwamba dakika zangu ni chache, lakini naomba niangalie sasa mstari mmoja ili nimalize. Kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza. Tafadhali naomba tuangalie kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza, alafu tutaangalia mstari wa 12. Maandiko yanasema, mstari wa 12 yanasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Unaweza ukasoma ukaanzia unakotaka kuanzia, lakini mimi nataka nikuonyeshe ya kwamba Mungu anaangalia neno lake, kiwango cha neno kilichoko ndani ya mtu. Maana kiwango cha neno ndicho kinatengeneza ufahamu. Yani kiwango cha neno kinatengeneza ufahamu ndani ya mtu, yani kinaweza kikamsababisha mtu akamjua Mungu. Yani kiwango cha neno ndicho kinachomfunuaga Mungu ndani ya mioyo ya watu, kiwango cha neno. Na kile kiwango cha neno kinachokaga ndani ya mtu ndicho kinachomwezesha Mungu kushuka na kutenda kazi katikati ya wanadamu. Kiwango cha neno, kiwango cha neno, neno linatengeneza imani. Neno, yani kile kiwango cha neno kinachokaa ndani ya mtu, lile neno linatengeneza imani. Na imani ina kazi moja tu ya kukuhakikishia juu ya Mungu. Imani ni kuwa na hakika, yani kazi ya imani ni kukuhakikishia juu ya Mungu. Sasa kama ndani yako hakuna hiyo nguvu ambayo inaoletwa ndani ya mtu na neno la Kristo, tutakuwa tunakuombea sana na utakuwa unasikia shuhuda za watu wengi tu, ila wewe hutapata shuhuda kabisa. Utakuwa unasikia tu wengine kwamba wameponywa, wengine wameinuliwa, wamepandishwa viwango, wengine wamefikishwa hapa, wengine wamepelekwa kwenye hatua hii, lakini wewe utabaki kwenye hiyo hali. Kwa nini unabaki kwenye hiyo hali? Ni kwa sababu bado huna nguvu inayotosha Mungu kufanya mambo katika maisha yako. Wewe unaonekana unakuja kanisani, lakini ndani yako haiko nguvu itakayomshawishi Mungu kufanya jambo lolote ndani yako. Hakuna nguvu inayomtosha Mungu kufanya jambo. Kwa kama siku ambayo Mungu ataiona hiyo nguvu, ndio utaona Mungu akitenda vitu kwenye maisha yako dhahiri. Mungu mpaka leo bado anafanya kazi. Haleluya. Mungu mpaka sasa bado anafufua wafu. Mungu mpaka sasa bado anaokoa. Mungu mpaka sasa hivi bado anatenda miujiza. Yaani ninataka nikuhakikishie Mungu mpaka sasa hivi bado anafanya. Lakini anafanyaje? Anafanya kwa anayeamini na kile kiwango cha nguvu kilichoko ndani ya yule muamini. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame wote ili tupate kuingia kwenye maombi. Shika na sadaka yako kwanza. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tunapoingia kwenye maombi, basi tuingie kwenye maombi na kutoa sadaka. Inua sadaka yako mbele za Mungu. Alafu rudia haya maneno kwa sauti. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Ningesikia sauti ningemshukuru sana Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimeisogelea madhabahu yako. Ni asubuhi ya kipekee ambayo kwenye maisha yangu sijapata kuiona, na ninafahamu ya kwamba ni kwa huruma tu umenipa neema ya kuiona asubuhi ya leo. Na mimi nasimama mbele yako kabla ya vitu vingine vyovyote, e Mungu, kabla sijasema na mwingine yoyote, ninazungumza na wewe Bwana, na mikononi mwangu e Bwana nimelitimiza agano, nimetimiza neno lako. Maneno yako yanasema tusionekane mbele yako na mikono mitupu. Mbele yako e Mungu tumeshika sadaka Bwana, na wala hatujafanya kazi bado, lakini tumejinyima ili kupata cha kukuletea. Katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, nainua sadaka yangu, nainua na moyo wangu, nainua na juma hili kwenye madhabahu yako. Ninakuomba e Bwana, sema nakuomba e Bwana, wewe usikiae maombi, unayejibu kwa moto, usikie maombi yangu katika juma hili ninayoyaleta mbele yako.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba usikie maombi yangu. Sema Baba, katika jina la Yesu usikie maombi yangu. Nina mambo mengi ndani ya moyo wangu. Sema nina mambo mengi ndani ya moyo wangu ambayo sina mtu wa kumwambia na sina jibu mahali pengine. Ndiyo maana niko madhabahuni ili wewe upate kunijibu. Nina maswali mengi, nahitaji majibu katika jina la Yesu. Nahitaji majibu ya ugonjwa nilio nao. Nahitaji majibu ya shida ninayopitia. Ninahitaji majibu ya ndoa yangu. Nahitaji majibu ya shule ninayosoma. Sema nahitaji majibu ya kule mahakamani nilikopelekwa, Bwana. Nahitaji majibu mengi. Ninahitaji neema yako ili wewe Mungu katika juma hili nisitoke kama nilivyoingia lile juma lililopita, lakini juma hili nipokee majibu juu ya hii madhabahu. Nimeomba kwa imani, nashukuru kwa moyo kwamba umenisikia na wewe utatenda kwa utukufu wa jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Sema amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkate na msingi ambao umeanzishwa asubuhi ya leo. Ya kesho yanakuja yanafurahisha. Nilete tangazo moja na wakumbusha kwamba leo jioni tutaendelea na semina ambayo tutahitimisha tarehe 19 kuanzia saa 12 jioni. Naomba umkaribishe na mwenzako, na Mungu akubariki, na Mungu aendelee kuingia mioyoni mwenu. Mungu akubariki kuingia na kutoka kwako. Akabariki kazi za mikono yako, akabariki nyumba yako, abariki watoto wako. Mungu akupe kibali uingie hapo na utoka hapo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise it. Naomba wakati tunaelekea kutoa sadaka. Ndugu yangu ambao unasikiliza kwa njia ya media, ni wakati wa kutoa sadaka. Namba hizo zinaonekana kwenye skrini, zitumie kwa ajili ya kufungua moyo wako. Sadaka ni ufunguo, na Mungu akubariki sana. Amen.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba,
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu,
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
One more. Baba ye, Baba ye wa mbinguni, jina la
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako na uje, jina lako litukuzwe. Tunainama, tunainuka, tunalisifu jina lako, jina lako Baba. Hey, Baba ye, Baba ye, jina la, jina la, one more.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba ye wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.